Nimepata taarifa mume wake na huyu amenipigia simu analia. Akasema mama njoo haraka, mtoto wangu aongee, amesha kufa na amenyofolewa mkono minofu na vidole vimekatwa katwa. Nikamwambia nini? Nikamwambia wewe unaumwa? Huyu mtoto ilikuwa tungefanya ka sherehe fulani kwa sababu huyu mtoto amezaliwa hajamaliza hata miezi miwili nafikiri kama sikosei, babu yake akafariki. Sasa tukawa tunajipanga panga kwamba tukimaliza matanga si mwaka mmoja, basi tujipange tufanye vyovyote tu tutakavyoona kisherehe fulani. Sasa ndio hivi. Baada ya mume wangu kufariki, wamekuwa na maneno mengi mengi. Shemeji yangu alinifukuza na fimbo akataka kunipiga.
Ni huzuni na simanzi vikitawala baada ya kifo cha mtoto Antidius Avitus aliyekuwa na miezi 4 ambaye inadaiwa amekutwa ameuawa chumbani kwao alipokuwa amelazwa maeneo ya Itawa yaliyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, kama bibi yake anavyosimulia.
Kwa majina naitwa Drefina Nshange. Mimi ni mama, ni bibi wa mtoto huyu aliyeuawa. Mimi nilikuwa najua huyu ameenda kanisani kufanya usafi. Baadaye kijana wangu akanipigia simu, kamuuliza Mgora amesharudi? Akasema yeye amesharudi. Ndio huyu yuko kwenye kibarua chake anahangaika hangaika barabarani kule. Ndio sasa huyu ndio akaja, nimetoka kanisani na huyo mtoto amemlaza hapa, akaanza kuandaandaa chakula jikoni. Ndio kumbe anakuja kugundua kwamba hana mboga, akakimbia kwenda kununua mboga pale juu, sio mbali. Ndio anarudi anakuta mambo yameshabadilika.
Wakati huo wewe ulikuwa wapi?
Mimi huwa naishi pale kwetu. Baada ya mume wangu kufariki, wamekuwa na maneno mengi mengi. Shemeji yangu alinifukuza na fimbo akataka kunipiga. Nikakimbia nikaenda kwetu. Ndio baadaye akavamia hapa, akawa amempiga mume wake, na huyu anadai kwamba hapashwi kukaa humu. Sasa ndio kesi ilikuwa mahakamani, baraza la usuluhishi. Kwa hiyo mimi nimepata taarifa mume wake na huyu amenipigia simu analia. Akasema mama njoo haraka, mtoto wangu aongee, amesha kufa na amenyofolewa mkono minofu na vidole vimekatwa katwa. Nikamwambia nini? Nikamwambia wewe unaumwa? Akaniambia mama njoo. Nikakimbia. Bahati nzuri nyumbani kwetu sio mbali, ni pale juu, ni karibu. Nafika hapa nikakuta huyu anajigaragaza. Nikamwambia wewe umekuwaje? Akasema mama muangalie mtoto. Nakuja kumwangalia mtoto nakuta ni kweli vidole hivi vimekatwa katwa, huku amenofolewa, mnofo umenyofolewa. Ndio wakaniambia kwamba lakini wamesema kwamba tusimguse, tumempigia mtendaji simu, anakuja anafanya utaratibu. Ndio baadaye tumekaa kaa hapa, watu wengi wakawa wamehudhuria. Kwa kweli watu wamehudhuria na wametukubali, na kila mmoja alikuwa anasikitika. Basi ndio polisi wakaja wakafanya uchunguzi wao, wakasema mwili tunaenda nao, wakaandikisha, huyu akaandikisha maelezo yake na kijana wangu akaandikisha maelezo yake, ndio wakaenda polisi.
Na huko polisi wameenda na watu wangapi wa hapa nyumbani au wakina nani?
Ameenda baba yake na mtoto na kijana wangu mkubwa, kaka yake na huyo baba yake na mtoto, na majirani siwezi kukumbuka ni akina nani. Yaani kwa kweli nimeumia mno. Nimeumia mno na kwa wastani na wananchi wote limewaumiza, kwa sababu ni kitendo cha kinyama walichomfanyia mtoto. Naomba serikali ichukue mkondo wake. Huyu mtoto ilikuwa tungefanya ka sherehe fulani kwa sababu huyu mtoto amezaliwa hajamaliza hata miezi miwili nafikiri kama sikosei, babu yake akafariki. Sasa tukawa tunajipanga panga kwamba tukimaliza matanga si mwaka mmoja, basi tujipange tufanye vyovyote tu tutakavyoona kisherehe fulani. Sasa ndio hivi.
Baada ya hili tukio nyie imewapa hofu kiasi gani kama sehemu ya wazazi wa huyu mtoto aliyefariki?
Yaani kwa kweli hofu tulionayo, hata maisha ya hawa yako hatarini.
Hata maisha ya hawa yako hatarini, tumeshaogopa kwa sababu huwezi kumfanyia malaika hivi walivyofanya.
Na umebahatika kushuhudia
Ni kitendo cha kinyama kabisa. Nimeshuhudia tena, nilikuwa nimeogopa kumwangalia baada ya kuniambia kwamba mama usifunue kwa sababu polisi wanakuja. Lakini polisi walivyokuja nimeshuhudia na nimeangalia. Nimesikitika kabisa, yani nimesikitika.